Napenda kushauri kitu kimoja. Tunazungumza habari ya umuhimu wa mawasiliano unaoletwa na mahusiano mazuri.
Naam.
Kwenye kuwasiliana kuna namna mbili. Mnaweza mkawasiliana, mkapatana, mkaelewana mnachokiongea.
Naam.
Lakini pia mnaweza mkawasiliana, msielewane kile mnachokiongea. Mkapishana. Sasa kwenye kupishana sio ugomvi. Mmepishana tu. Mnaongea, mmepishana, naelewa hivi, naelewa hivi. Sasa ili kujenga mahusiano katika kule kupishana, lazima kila mmoja awe makini kule kupishana kusisababishe ugomvi. Maana mabishano ama mapishano huwa yanaleta ugomvi. Kwa hiyo sio lazima mtu mpishane, mgombane. Kugombana ni kitu kingine. Kwa hiyo wewe unaweza ukawa ukiona kwamba unaelekea sasa kugombana, maanake unaziona tukiendelea kubishana hivi ugomvi utatokea. Kwa hiyo mimi nashauri sana kwa kila mwanandoa, mke mume, kutokuruhusu ugomvi.
Naam.
Unakuwa mwangalifu. Unajichunguza mwenyewe, unaangalia haya maongezi yanavyoenda hivi, mwisho wake ni nini? Lazima utakuwa unaona. Ukiona unaelekea kwenye ugomvi, ni bora kunyamaza, hiyo topic iishie hapo, isiendelee tena.
Naam. Haya, asante sana Margaret kwa ushauri wako. Ana, tafadhali kwa dakika moja tu ushauri wako kuhusu maongezi kwa wanandoa.
Mimi nataka kuwashauri wanandoa kwamba kama tulivyosema wiki iliyopita kwamba pasipo maongezi ama mawasiliano hakuna mahusiano. Kwa hiyo ni muhimu sana kuhakikisha hata kama kuna kutofautiana kati yenu, mazingira lazima yatengenezwe ya kuendelea kuwasiliana. Kwa hiyo ni kuweka ile tofauti pembeni na kuendelea kuwasiliana. Na mwanzoni wanandoa wanapoanza mwanzoni, kwa sababu kunakuwa na matarajio makubwa na mtu anataka wakati wote awe huru kuongea ama pia mwenzi wake aweze kumsikiliza. Kunakuwa na hali fulani ya ugumu ama kutokuelewa, lakini itakuwa ni nyepesi na itafanya mahusiano yenu yaende vizuri, yawe na afya, kama itafika mahali mtakubaliana na kule kutofautiana, lakini kutokukaa kimya kwa muda. Muhakikishe kwamba hata kama kumekuwa na tofauti, basi ni kurudisha yale mawasiliano, kwa sababu ni ya muhimu sana ndani ya ndoa. Na niseme umuhimu mmojawapo ni kwamba kila mmoja atakuwa na uhuru wa kuongea kile ambacho anatamani mwenzie ajue.